Niacheni tu nioe mi ubachela shachoka. Niacheni tu niolewe mi peke yangu shachoka. Maisha mazuri riri, ukioa mke utaheshimika. Ukioa, ukipata mume utaheshimika. Eti wadangaji wanivuruge ubongo na manyakunyaku wanichanganye kichwa. Sio kweli. We, ndoa tamu. Asikwambie mtu tu ndoa tamu. Mbona wewe uitikii?
Ah,
Ndoa ndoa takatifu, ndoa au wewe ndoa yako chungu?
ndoa sasa hapo mbali sasa huyu.
Asikwambie mtu tu tu. Aya, mimi naishia hapo.
Ndoa tamu. Sasa. Baada ya kufanya kitu kama hiki na umeonekana watu ukipokea kwa nguvu zote, lakini ukiachana na kupokelewa sasa, yani baada ya kuanza ile idea, changamoto yake ilikuwaje na ulikuwa unahisi nini moyoni mwako kufanya kitu kama hiki?
Wakati naanza kufanya cover, nilianza na Atarudi kabla ya Kwangwau. Nilivyoanza walinitisha sana baadhi ya wenzangu. Watakufunga, watakufanyia hivi, watakufanyia hivi. Sasa uoga wako umaskini wako. Nikaamua tu kufanya, nikitarajia labda watanifanyia fujo wale. Nashangaa wale ndio wamenionyesha upendo, wamezishika, wamezirusha Instagram, kina Juma Lokole, kina nani, wanashika nyimbo zangu zile za cover wanazishare mitandaoni wao. Wanaonyesha upendo. Waliokuja kuniletea ni wale ambao sikutarajia, ambao walianza tena fitina nyingine kwamba anakopije Bongo Flava analeta gospel. Wachache, sio wote. Waimbaji wa Injili wana upendo sana, ila wachache tu ambao wanatakiwa wabadilike walianza kunipiga vita. Hizo ndio changamoto, ikiwemo hii mwingine wanaisema tu, kuna wakati wanaisema vibaya, unaona, japo wengi wananisupport, wachache tu wanaonivunja moyo. Kwa changamoto sio nyingi sana, namshukuru Mungu, lakini zinaelekea kuisha kwa sababu wanaeleweshana wao kwa wao kwamba dada lengo lake ni kuhubiri Injili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Nipatie vya rohoni, nipe mpaka kwenye neno, ila siningie shetani, ingia wewe ndani yangu. O basi jipenyeze, uingie mwangu ndani, kanisani nikoleze kupitia mchungaji, kisha nibembeleze, nitulie uweponi, weka neno litereze taratibu rohoni.
Hello Mtanzania, mambo vipi? Mambo ni aje? Jina langu naitwa Almanus Mwasenga. So leo ni siku nyingine tena, naweza nikakwambia siku amazing sana, siku ambayo imekuja kivingine tena. Kama ilivyo kawaida, Waswahili wanakwambia utaratibu usiokuwa na utaratibu nao ni utaratibu pia. Lakini siku zote kila mwanaume anahitaji mwanamke mwenye maono, lakini pia huyo huyo mwanaume anapaswa kuwa na ndoto ili mwanamke apate nafasi ya kuitafsiri ile ndoto ya mwanaume. Lakini kwa siku hii leo bwana, nimekutana na mwanadada ambaye amekuwa na maono ya kiaina yake kutokana na kile ambacho yeye anaona ni rafiki kwake na kuweza kumletea mafanikio zaidi na zaidi na zaidi. Mengi tunaenda kuyafahamu kuhusiana na yeye kama ilivyo kawaida. Mimi nikualike kwa wakati huu kwenda kujua mengi zaidi, madini mbalimbali kutoka kwake. Kama ilivyo kawaida, ataenda kujitambulisha yeye ni nani na pengine idea ilikujaje kujaje kwanza kuvaa vitu kama hivi hapa. Je, havimpigi shoti mwilini mwake ama mwili wake ni mwili wa aina gani hadi kuvaa vitu ambavyo vinakuwa vinawakawaka? Sasa kama unakumbuka kusema wakawaka, usije ukaanza kufikiria vitu vingine. Okay, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema. Naona mambo
Namshukuru Mungu.
unamshukuru Mungu. Kweli Mungu ndo kila kitu.
Amina.
Ndio, tungependa kufahamu wewe ni nani na namna jinsi ambavyo unajishughulisha na kazi zako.
Mimi ni naitwa Tumaini Mufumu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni nabii ambaye huwa ninatabiri. Maana kuna wakati nilitabiri Harmonize ataokoka na sasa hizi ameanza kuendelea kuokoka. Kwa hiyo sijajitambulisha sana kama nabii, ila ni mwimbaji. YouTube unaandika Tumaini Rais Mtarajiwa, utaona nyimbo zangu, na kabla ya nyimbo utakutana na namba za simu. Mi pia ni mgombea ubunge wa jimbo la Kibamba, nilithubutu niligombea na Mtemvu nikapata 0. Ukweli unakuweka huru.
Ndio. Lakini naona kuna vitu zaidi ya vitatu ambavyo vinaonekana upo navyo. Kitu cha kwanza, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia imeonekana Ukiachana na uimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia umekuwa kama msanii, lakini pia una ndoto ya kugombea, yani kuwa mwanasiasa. Hivi vitu havikupi changamoto kwenye maisha yako ya kawaida, namna jinsi ambavyo unaishi na jamii yako?
Ukiwa mwimbaji ni msanii, kwa sababu mwimbaji ni msanii. Msanii ni kutengeneza, ni sanaa. Msanii nadhani inatokana na neno sanaa, mbunifu. Kwa hiyo wale kuna watu hawapendi kuitwa msanii, lakini ni jina, sio jina baya, ndio hali halisi. Kwa hiyo mimi ni msanii.
Siku zote msanii anaonekana kama mtu anaimba uongo uongo.
Si ndio hivyo? Kama kuna watu wengine wanatamani kusema, mfano anasema anatafuta kiki, yani kiki ionekane kama ni dhambi fulani ya kupelekwa jehanamu, kumbe mtu anatafuta aonekane pengine na jambo jema huko mbele. Kwa hiyo kuna vitu vinatengenezwa kama vitu viwe kama kadhambi fulani, kumbe sio. Kwa hiyo mimi ni msanii,
Kwa wewe ni msanii pia ni mwimbaji.
ni mwimbaji na ndio msanii.
Na ndio msanii. Ndio, pengine kwa namna jinsi ambavyo mwenyewe umezungumzia kuhusiana na hiki kitu ambacho umevaa mwilini mwako, tungependa kufahamu hizi idea kwako wewe zinakuletea picha gani kwa namna jinsi ambavyo ulizianza hadi ukafanikiwa, na ulifanikiwa vipi kuanza kufanya idea kama hii?
Huu ni ubunifu. Namshukuru Mungu, nimekuwa nikimwomba muda mrefu na nimekuwa nikiwa natafuta sana nifanye kitu gani ambacho kitaweza kuwavuta watu waje niwaambie kile nilicho nacho. Na hicho nilicho nacho ni neno la Mungu. Kwa hiyo huwa natafuta kitu fulani kiwavute watu waje. Kwa hiyo namshukuru Mungu akanifunulia nikiwa siku moja nilikuwa napiga story na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri Mama Samia, nilikuwa nimekaa napiga naye story, tumegeukiana hivi ndotoni, lakini ndotoni. Kwa hiyo akanipa maneno kama matatu hivi ndio yakumbuka baada ya kuamka. Mwanamke ni taa, inuka uangaze, achana na wenye dharau. Nilivyoamka nikakumbuka nilikuwa na wakawaka hivi ndani ya ndoto, nilikuwa na wakawaka ni tena sio hapa hata hazitoshi. Natakiwa niziongeze.
Unatakiwa uziongeze.
Natakiwa niziongeze. Sikuwa na waka, nilikuwa na waka sana. Basi baada ya nikafikiria, Mungu akanisaidia nikapata wazo la kutengeneza huu umeme. Kwa huu ni umeme, nimetengeneza mwenyewe, ni ubunifu. Fundi nimemfuata kwenda kuchomelea tu.
Kwa unatumia aina gani ya vitu vilivyopo? Unatumia maji, unatumia betri, unatumia nini yani?
Huu ni umeme na huu ni umeme naweka luku tu.
Unaweka luku.
Naweka luku tu. Unaruhusiwa kujua tu pa kuzimia hapa na kuwashia. Ila engine na transformer haruhusiwi mtu kujua vilipo. Na wala sio hapo walipoanza kufikiria.
Kwa hiyo huo utaitwa TANESCO. Ndio.
Wengine wanasema TANESCO, sasa Tanzania, mimi ni tu Tumaini. Kwa hiyo itaweza kawa TANESCO sio TANESCO.
Sio TANESCO tena.
TANESCO eh.
Hongera sana.
Asante.
Kwa mambo si haba sasa hivi, mambo safi kabisa.
Lakini pia kwa wale wasionijua mimi ndo nimegeuza Kwangwaru. Nadhani wimbo ndo unanitambulisha sana maana umetembea duniani.
Ndio,
I wish ningemwona Bwana Yesu, ule Kwangwaru niligeuza mimi.
Hebu tupe kidogo.
Nipatie vya rohoni, nipe mpaka kwenye neno. Weka neno litereze. Tunaweka neno taratibu rohoni. Nakomea hapo.
Nipatie vya rohoni, nipe mpaka kwenye neno. Ila siningie shetani, ingia wewe ndani yangu.
Sasa I say ukiangalia kwenye muziki wako ni mtu ambaye umekuwa ukitoa cover sana za wasanii wa Bongo Flava na sio wasanii wa nyimbo za Injili. Pengine nini ambacho ulikibaini kwenye kutoa cover za wasanii wa Bongo Flava na kuja kwenye waimbaji tofauti na waimbaji wa nyimbo za Injili?
Uimbaji umeanzia mbinguni. Shetani alikuwa malaika mkuu, muimbaji mkuu kule kabla hajatupwa duniani. Kwa hiyo melody zote zimeanzia mbinguni, ni mali ya baba yetu, ni mali yetu sisi. Wao ndo wanakopi kwanza, si hatukopi. Sisi tunakomboa. Mimi nakomboa melody zetu, sauti zetu nazikomboa, nazirudisha. Cha kwanza hicho. Uimbaji ulianzia juu, sio hapa duniani. Alafu cha pili, nimefanya cover zinawavuta watu wapenzi wa zile nyimbo, zinawavuta waje walipokee lile neno lile nalolihubiri. Kwa hiyo nikapiga wimbo hapa wa cover kanisani, ukashangaa hata mama alikuwa anauza mboga mboga je kuingia ile kanisa akainuka kuja kuona nani aliyefanya cover. Akija pale anakutana na lile neno anaokoka. Cha tatu, ili ni mhubiri Harmonize, Diamond, Koffi, sijui nani, wote ili ni wahubiri Injili.
Hawafungui YouTube za waimbaji wa gospel mara kwa mara ili wakutane na lile neno. Lazima uguse kwenye kidonda. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kufanya cover ambapo lazima tu wataona, lazima wameona. Kwa hiyo wanakutana nao na lile neno pale, na sasa hizi namshukuru Mungu anawaombea kabisa ili waokoke. Ameanza kuonesha dalili Harmonize za kuokoka. Na nimesema media nyingi sana, mkiangalia interview zangu huko mtandaoni, ukiandika Tumaini Rais Mtarajiwa utaona interview nyingi nimefanya ambazo nimesema Harmonize ndo atakuwa mtu wa kwanza kuokoka, atafuatia Mbosso. Afu na wengine watatubu. Mimi ndo nitakayewasalisha sala ya toba.
Ndio, why imekuwa kwenye Bongo Flava na sio nyimbo za asili?
Labda nilikuwa labda nime mazoea ya kutamka. Ila nadhani nao watafuatia, ila katika maono nilionayo kama Nabii Tumaini ambaye utabiri wangu umeanza kuonekana, Harmonize anaendelea kweli kuokoka sasa hizi anaelekea. Naanza na Bongo Flava kwanza. Yeah. Hata sala ya toba nitawasalisha kwanza Bongo Flava.
Kwa hao nyimbo za asili si taarabu ona utafuatia.
Watafuatia. Watafuatia.
Ndio, pengine labda tungependa kufahamu changamoto zipi ambazo umezipata baada ya kufanya kitu kama hiki na umeonekana watu ukipokea kwa nguvu zote, lakini ukiachana na kupokelewa sasa, yani baada ya kuanza ile idea, changamoto yake ilikuwaje na ulikuwa unahisi nini moyoni mwako kufanya kitu kama hiki?
Wakati naanza kufanya cover nilianza na Atarudi kabla ya Kwangwaru. Nilianza. Nilivyoanza walinitisha sana baadhi ya wenzangu. Watakufunga, watakufanyia hivi, watakufanyia hivi. Sasa uoga wako umaskini wako. Nikaamua tu kufanya, nikitarajia labda watanifanyia fujo wale. Nashangaa wale ndio wamenionyesha upendo, wamezishika, wamezirusha Instagram, kina Juma Lokole, kina nani, wanashika nyimbo zangu zile za cover wanazishare mitandaoni wao. Wanaonyesha upendo. Waliokuja kuniletea ni wale ambao sikutarajia, ambao walianza tena fitina nyingine kwamba anakopije Bongo Flava aleta gospel. Wachache, sio wote. Waimbaji wa Injili wana upendo sana, ila wachache tu ambao wanatakiwa wabadilike walianza kunipiga vita. Hizo ndio changamoto, ikiwemo hii mwingine wanaisema tu, kuna watu wanaisema vibaya, unaona, japo wengi wananisupport, wachache tu wanaonivunja moyo. Kwa changamoto sio nyingi sana, namshukuru Mungu, lakini zinaelekea kuisha kwa sababu wanaeleweshana wao kwa wao kwamba dada lengo lake ni kuhubiri Injili.
Sasa imeonekana unaupenda sana wa Bongo Flava. Tutakuona tena unakimbia kwenye Injili unakuja kwenye Bongo Flava.
Siwezi kwenda kwenye dunia, siwezi kumwacha Mungu.
Hapana.
Siwezi kabisa. Lakini kuimba nao, kukaa nao, kula nao siwezi kuacha, sababu hata Yesu alikula nao, alikaa nao, wakaanza kuongea, akawaambia nilikuja kukiokoa kilichopotea.
Pengine labda tungesema wamefanikiwa kwa kiasi gani hadi hapo ulipofikia?
Namshukuru Mungu, mialiko sasa hivi kwa kweli inazidi tofauti na zamani, nagongana hata mitatu, minne, wananialika wachungaji, wananialika watumishi, wananialika kwenye maharusi, wananialika kwenye maharusi niwaimbie ndoa tamu ule wimbo ule, na sehemu mbalimbali. Kwa namshukuru Mungu kuna mialiko ninapata.
Kwa kwenye harusi kwa sababu unakuwa na ndoa, anakwambia bwana tuimbie ndoa tamu, si ndio? Hebu tupe kionjo kidogo labda kwa yule ambaye anakutazama kwa hivi sasa kutokana na kile ambacho umekizungumza kwa siku ya leo na vitu vingi wamefurahia pia, hata mimi mwenyewe nimefurahia. Tupe kionjo cha ndoa tamu.
Niacheni tu nioe mi ubachela shachoka. Niacheni tu niolewe mi peke yangu shachoka. Maisha mazuri riri, ukioa mke utaheshimika. Ukioa, ukipata mume utaheshimika. Eti wadangaji wanivuruge ubongo na manyakunyaku wanichanganye kichwa. Sio kweli. We, ndoa tamu. Asikwambie mtu tu tu, ndoa tamu. Mbona wewe uitikii? Ndoa, ndoa takatifu, ndoa au wewe ndoa yako chungu?
Ndoa sasa hapo umenipeleka mbali sasa huko.
Asikwambie mtu tu tu. Aya, mimi naishia hapo.
Ndoa tamu. Sasa unajua kuna vitu vingi ambavyo vinapaswa kujiuliza. Ni kwamba yaani unakutana na watu fulani hivi wanakusurprise.
Yani wanakufanya ufanye kitu fulani ambacho kiukweli kinakuwa ni kitu cha aina ya tofauti sana. Lakini nikwambie tu kwamba hivi vitu vyote vinakujia kwa udhamini mkubwa wa New Vision VTC Driving School, shule ya udereva bora. Ukitaka kuwa dereva bora, basi unaweza kufika New Vision VTC Driving School kwa sababu bwana, tunachojivunia zaidi ni kwamba kabla hujaingia barabarani tunakutrain kwanza siku 8 kwenye mashine za kisasa ambazo zinaitwa Sediro. Sediro inamfanya mwanafunzi kumjengea ujasiri kulifahamu gari kabla ya kuingia barabarani. Kwa hiyo anaingia barabarani akiwa tayari analifahamu gari na mwisho wa siku anapata tu ule uzoefu wa kujiamini zaidi na zaidi. Lakini pia tunakuambia tu kwamba New Vision VTC Driving School, kama ilivyo kawaida kuna ofa kadha wa kadha kutokana na namna jinsi wewe mwenyewe ambavyo unahitaji. Labda unahitaji kufuatwa nyumbani kwako, bado hiyo ofa ipo na tunaendelea kuifanya. Lakini pia siku ya Jumamosi kunakuwa ni siku ya darasa huru, namna jinsi ambavyo mwanafunzi natakiwa ujue kutafsiri sheria. Lakini pia nakwambia tu kwamba hili darasa ni kwa ajili ya wanafunzi wote ama mtu yeyote yule ambaye anatamani kujifunza udereva ama tayari ni dereva, lakini pia anataka kujikumbusha mambo mbalimbali. Nikwambie tu kwamba hao ndo New Vision VTC Driving School ambao ndio wanafanya tutambe na Tumaini Mfumu mzee, mama wa wakawaka. Sasa ukisema mzee hapo utakuwa kidogo na unaingia cha kike, wanasema hivyo, of course ndio vitu kama hivyo hapo. Lakini kwa kumalizia, Tumaini Fumu, tungependa kufahamu kwa hivi sasa kwa hiki ambacho umekifanya, tumezungumza vitu vingi sana. Matumaini yako ni yapi katika sanaa yako?
Matumaini yangu watu wengi sana watanipokea na watu wengi wataendelea kusikiliza nyimbo zangu. Lakini pia nimekuwa nikifanyia watu mbalimbali matangazo, kwa mfano kama watu wa Pepsi na watu mbalimbali kupitia Ita na kutangazia biashara yako, unaniita natangaza biashara yako, nafanya vitu kama hivyo. Kuna mwingine anahitaji tu kuombewa nikiwa nimevaa hii taa kwenye ofisi yake, ananiita, ushuhuda ninao. Wewe unaweza ukaandaa tu sadaka yako kidogo ili kazi ya Mungu iende mbele, maana huwa atahubirije wasipopelekwa. Kwa hiyo ni hivyo tu. Hii taa ina mambo mengi sana ndani yake, nimekuja kugundua.
Pengine mtu ambaye anataka kukutafuta anaweza kukupata kwa njia ipi na namna jinsi wewe mwenyewe unavyopatikana kwa mazingira aina ipi?
Nitataja namba ya simu, lakini nakupa urahisi zaidi. YouTube ukiandika Tumaini Rais Mtarajiwa, hata kama huna simu kubwa nenda kamwazime jirani, andika Tumaini Rais Mtarajiwa, utaona namba. Kabla ya nyimbo mimi nimeweka namba. Kila wimbo nao upload naweka namba za simu. 0719 86 26 13, 0719 86 26 13. Ukishaandika hiyo namba kwenye simu, save kwamba Tumaini Rais Mtarajiwa. Ukipenda save mgombea ubunge wa Kibamba aliyepata 0.
Mbunge aliyepata 0, hata kura yako haikuwepo da. Sasa hiyo nasikitisha sana. Lakini neno lako kwa mashabiki, nafasi ya mwisho.
Mimi nachowaomba muendelee kupekua tu akaunti yangu Tumaini Rais Mtarajiwa, pekua huko utakutana kila siku mimi na rekodi nyimbo. Hata leo, kesho, hii na rekodi, ikipita siku mbili na rekodi. Maana studio yangu mwenyewe. Ukitaka kurekodi wewe nipigie tu simu, nitakusupport, kufanyia bei poa. Karibu sana.
Asante sana, asante sana Tumaini, umeupiga mwingi sana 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 kutokana na kile ambacho umekizungumza. Pia tunashukuru sana kwa kufika katika mazingira haya, maeneo haya ambapo studio zetu The Judges TV, kama ilivyo kawaida, basi huwa tunakurushia matangazo mbalimbali kutokana na kile ambacho tunakuwa tumekuandalia. Na huyo ndio Tumaini Mfumu ambaye amedadavua na kuelezea namna jinsi ambavyo hali yake ilivyo sasa. Naona mambo ni safi kabisa, mambo ni murwa, mambo yanaenda tu hivi kutokana na kile ambacho anakifanya. Sanaa yake imembeba kwa namna moja ama nyingine. So nikwambie tu kwamba haya ni matangazo ambayo yalikuwa hapa kutoka katika studio zetu The Judges TV. Ulikuwa nami Almanus Mwasenga, wengi wanapenda kuniita mtoto mmalavu, so unaweza kunifollow pale Instagram natumia @Almanus. So mbaya kupata updates mbalimbali ambazo zinakuwa zimejiri. Lakini pia bila kusahau, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya The Judges TV, lakini pia bila kusahau kuwatafuta New Vision VTC Driving School, ndio ambayo imefanya tungurume kwa dakika zote hizo nikiwa natumaini Mfumu Waka Waka. Sasa usije ukafikiria kwamba ni ule wimbo wa kule nchini Afrika Kusini ambao uliimbwa kwenye kombe la dunia. Hapana. Sasa Waka Waka yeye ni jina lake mwenyewe. Asante, sina la ziada.
Minaoa mtoto mzuri naoa. Minaolewa na mtanashati naolewa. Minaoa sijielewi naoa. Minaolewa wambea wataelewa. Kamata, kamata, kamata. Kamata mume wako. Kamata, kamata, kamata. Kamata mke wako. Kamata, kamata, kamata. Kamata mwenzi wako. Kamata, kamata, kamata. Kamata.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.